Kitoa hii kisu hivi alafu niseme today ndio mwisho wako. Nikuje tu nayo hivi. Mbona?
Do you want me to sit here and lie? Mi nasema haijanibamba like kabisa.
I wish ningesave hiyo do. Promise. I wish ningesave hiyo do.
Hey, what's up guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to our channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, we love you. We appreciate you. We outside. We outside. I'm super excited for this day in particular. Juu naona pale tuko. Anyway, before we proceed, can you see that merchandise? Oh my God. Vile inafaa, si ndio? I love, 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 love this. Sana, sana, sana. Start making your orders. Sasa, it's about to go down. And yeah, sasa, tell us what we are doing here, nini, nini, and all that. Uh-huh.
So basically, this is my girlfriend's first day kukuja kuona movie. And nilikuwa like, you know what?
Exactly.
Acha nikuwe the first person mwenye anytime that she remembers movies atakuwa like, hey, umse ndiye alinifanya nikakuja kuona my first movie. And yes, of course, hajasema. Pia ni mimi leo the king of gifts. Nimemgift t-shirt ya Vile Inafaa.
No, ma.
Anyway guys, I think the movie is called inaitwa
Century Cinema, ama? Natafuta?
Jina ya movie
Ulinionyesha gani?
hii
Can't even remember. Oh, yeah.
Project Hail Mary. I heard it was awesome, so tukaangalia timing yetu, tutaona time tutakuwa free ni hiyo time.
Though we also wanted this one, but time.
Yeah, we also but we can come for it like next week or something like that, and then maybe for Maya some other day.
Mm-hmm. Oh, Maya would love that.
Umesikia ni noma. Umesikia ni noma. So tumechelewa actually, twende and then the rest tutanini baadaye.
Okay.
Okay. Unaweza tu record tukienda.
Okay.
You can have a conversation ama tu record selfie.
Acha tu nikurecord.
Okay. Waambie wana kai hujanipiga picha.
Oh.
Kata kwanza unipige picha.
Sawa.
Uko ready for movie?
Yeah, I am.
Kabisa. Are you excited?
I am sana sana.
What are you really expecting from what you've been hearing wase wanaenda movie and stuff? What's your expectation?
Nataka tu kuona hiyo setup. I think I've been seeing that in movies and stuff, so
Yaani umekuwa ukiona kwa movie vile watu wanaenda movie na wewe a 25-year old bouncing baby girl hujawahi enda movie.
exactly.
Movie.
Today is the day.
Anyway, kama hujawahi enda movie, andika hapo kwa comment section tuone kama tunaweza organize Team G tukuje movie.
Mkono juu, najua it's not only me. Aki tukuje movie si wote. That would be interesting.
Juu sasa
Umetoka saa kwa light, tumekuja hapa sawa.
twende. I want. Hey, what's happening?
Oh, this is super beautiful. Kumenyamaza. Oh my God.
Movie inaitwaje?
Huh?
Movie inaitwaje?
Sikumbuki jina.
Project Hail Mary. Hebu sema hivyo.
Project Hail Mary.
Mm.
Oh, okay. Okay, this is nice. Kumenyamaza. Oh my God. Okay.
Ingia hata kuna mtu.
Watu wako. Oh my God.
G3 na G4. G3, G4.
Na si zote zimeandikwa CC. Hawa ni wapi?
Mbona watu wana whisper?
I don't know. Watu wanafaa wa whisper.
Ona, ukumbuke snacks ni time ya movie.
Nasikia kiu.
Unajua si mara moja nimekuja nikachukua popcorn before movie ianze nimemaliza.
Ukafanya ukarudia.
Ai, hapana.
Kunakaa vizuri.
Mbona watu wana whisper na movie haijaanza? Mbona?
Ooh, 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 yeah. Cha mkufu mwanafu leo wamejifunza kung fu. Mlikuwa mnauliza kwani watadu, so whatever that happens will be on you. For so long umejiona uko juu, kwani si tuna damu ya red una ya blue.
If you are to be honest, ratio of 1 to 10, how much did you like the movie?
Liking the movie? I think I'm not a fan of such, but for really, ilikuwa tu poa. I think the fact that the loud whatever, what evil, like it's amazing.
So Ratio of 1 to 10?
Nimekazwa though, eh? If wangeka action ningeipea 10, but 9.
9?
Yeah.
Okay, so unatafuta washroom? I think iko mahali hapa, I'm not really sure.
This side.
Amekazi wanatafuta washroom.
Oh, huko kunakaa vizuri.
Unaona mahali hapo?
Hata hazijaandikwa.
I think tutaenda tu kwa hizo za nje.
Guys, niwaulize, niko pressed.
So nimeachwa hapa ningojeane time ameenda. Nimeachwa hapa ningojeane time ameenda washroom. Let us see how long it will take. Oh. Vile inafaa agoje hata dakika 2.
Twende ama?
So nimeangusha popcorn yako.
Huh?
Nimeangusha popcorn yako ikamwagika kidogo though.
Zilikuwa na sukari, that's why hata sijakula. That was nice. Kai nilikuwa nimekazwa wa. So if you want like another one unakaa unangoja.
Yeah. You want another. But leo, I think it's just fair if we explain to guys. We were to like go for a movie like, yeah, 5 ama 6 ama 7.
Yeah.
But then what's happening today? So that made us pick a movie that would come a bit earlier.
Oh, my amazing mom is coming over, so watafika around usiku, so we figured,
Yeah, so tungekuja ya usiku because it would not have been nice if tungekuwa movie and then Juliana is expecting guest and the mom angesikia vibaya.
Yeah, it's just not right.
Ndio na yeye priorities.
So that's why we like took this one ya sai, though mi ningeulizwa ningetaka usiku, but this was still cool. I'd want to do it again.
Kwanza sasa za usiku ndio noma actually.
Yeah, Definitely.
I think wanaenda na timing hiyo. Ndio mchana ndio so that umeona ya saa hiyo ameweka 14 years.
It's favorable, like eh.
Ya saa hii ni 14 years. Ya asubuhi ilikuwa sasa hadi ya mtoi hizo makatuni.
Oh, so wanaenda na time. That's nice.
Yeah, so I think tuende I'm going to get ile knife moja. Then uchukue ice cream tuende home.
Okay.
John, nimelipa Uber wrong number inaniuma na amekataa kureverse.
So naambia tu Safaricom. Ama?
Safaricom wako na ufala, wanasema ati ni call huyo msi.
Oh, wow. Sorry though. Eh.
Twende.
Guy.
Chukua tu stuff. And uende ukiwaambia vile unasikia.
Hmm?
Enda ukiwaambia vile unasikia. Hakuna kitu inaonekana, usijishuku.
Anatengeneza tu ikuwe kwa line moja.
Twende.
Let go.
It's good to like kutupa takataka kwa bin ukitoka movie because I'm a responsible citizen. Sasa ndio huyo anachukua za Insta story.
Hango. Kushiriki hango. Oh, let go.
But this is a cool place to hang out. Unaonaje tu organize date ya movie? Anyway, tuonane hiyo side ingine. Hey, nje lighting ni poa. Unasikia kitu nasema?
Mm-hmm.
Nje lighting ni fiti.
Definitely. Oh.
Mbona uvaangi hizi viatu sana sana?
Zikawia. I will be giving let go.
Shoe game.
Kai ndio ile place. Kumbe watu hujaa hivi.
Why? Why?
So guys, we are at Pandamart. This is actually like the second time we've come here together. And yeah, kai leo watu wamejaa, oh my goodness. Watu wakijaa naanzanga kusikia niko nervous. I'm nervous. Oh yeah. So kujeni, oh my God, huku kuna toys. Naonanga hizi toys napata karibu niseme baby fever. Shindwe. Not baby fever, like if Maya was here actually, niko sure angetaka almost all the toys here. Yeah. Oh, nilikuwa nimekazwa but sahi I'm good to go. Nah. Msanii alikuwa anataka inaitwa nini? Some knives or something. So,
Okay, unajua the thing is Babe really loves pancakes nowadays. I don't know why. Siku hizi inakuanga tu kila craving. Nasikia kitu nawaambia?
Mm-hmm.
Siku hizi unapenda pancake sana. And that's the reason tulisema tunakuja hizi knives.
Oh yeah.
So the thing is ziko mingi.
Mm-hmm.
Mi sijui ya pancake ni gani. Tunaweza chukua ya mtu, polisi akikuja kumbe ndio inauanga watu.
Hai, kuna hapa ya kuua mtu.
So okay, hebu niambie ya pancake ni gani because there are so many.
Hakuna specific ati yenye ni ya pancake or whatsoever. But itu tudogo.
Ai.
Thanks. Is it the small ones?
Hebu wewe niambie kama gani. Juu ziko kuanzia kama gani? Okay.
Like all of this ndogo.
Wewe kama mtu mwenye unakulanga pancake sasa hivyo sana unaweza penda kukata na gani? Chumisi ati mie ni fan sana.
Any like itu tudogo. Easy, easy. This ones they look kind of exaggerated. Like ni kama za ku yeah, something like that.
So hizi.
Hiyo ama hii yenye iko juu yake at least si ndogo sana.
So, hebu settle. Jua ndio utakuwa unatumia sana. Hii.
I think that's cool.
Eh?
Yeah, I think hiyo iko poa.
So nikuulize. Nikitoa hii kisu hivi alafu niseme today ndio mwisho wako. Nikuje tu nayo hivi.
Ah, we. Wacha.
Twende. Kuna kitu kingine?
No, I don't think. Wewe si ndio ulikuwa umesema unataka kisu.
Sawa. Sijui kama mnaona mimi nilikuwa nimekujia kisu peke yake. Nimejipata kwa mahali pa makeup. You can't really avoid these things as a man. Mpata?
Nilikuwa nataka lipstick.
Pardon?
Nilikuwa nataka lipstick so
Tunatafuta lipstick. Tumetoka hapo juu hajapata, bado nazungushwa naenda hii side ingine. Haki leo ilikuwa tu tukuje tuchukue kisu ya pancake. But sasa ndio sisi. Alafu kitu moja nimenotice na hizi vitu hazitoshangi. Leo mnaweza kujia mchukue, kesho mkujie ingine, hiyo kesho ingine, like hazitoshangi. We, nimeenda kando kidogo ndio niongee, asiniingililie. So mi nimemaliza hadi nimefika kwa counter, alafu kuna ule.
Nichukulie mayai.
Ooh, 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 ooh. Yeah. Cha mkufu mwanafu leo wamejifunza kung fu. Mlikuwa mnauliza kwani watadu. So whatever that happens will be on you. For so long umejiona uko juu, kwani si tuna damu ya red una ya blue. Mlikuwa mnauliza kwani watadu. So whatever that happens will be on you. Yeah, najua pesa ishaingia kwa mfuko yako, so stop acting like you care. Hautaishare, utakula tu peke yako, so acha mimi nijitetee. Nataka tu, nataka tu nipatane nawe, sina noma, I come in peace, sitarusha mawe. Bwana mkuu, bwana MP, usiwashe.
How was the whole experience? You know, I feel like wewe ndo unafaa to explain, like you're the one who should be doing the talking because it was your first experience.
Okay, guys, vile tu nilisema, I feel like if it was any other whatever, like kama ungekuwa make action, mimi I'm a lover of Anything that iko na action ama romance, like vitu kama hizo. But sasa this one in specific ilikuwa about sijui science ama ilikuwa nini. Though the sound, like hiyo feeling ya like it's a new place, we're not watching it.
Ngoja kwanza. Nakumbuka ilianza hivi and then babe was like, inakuanga that loud.
Because I was like, oh my God, this is too too loud. Like mi nilikuwa nafikiria like
Would you love nini 3 3D?
Nasikianga tu watu wakisema sijui.
Hizo kuvaa nini?
Ai.
Like unaona screen ni kama it's like
I don't think I would.
For real?
Kichwa inaweza hata ni mi hadi nilikuwa nasikia niseme Eh, I feel Niseme like wa reduce volume or something.
So hiyo tu hivyo tu vile iko. Hata ulikuwa unasikia?
Though time tuliendelea ndo ilianza kunimakia sense. I think that's the essence of hiyo sauti, the room, everything was amazing.
And people are very like watu walikuwa less. Unaweza taka kwenda like ikiwa full house.
Yeah, I think from what I've been seeing kwa movies, like watu wanakuanga wamejaa.
Watu wamejaa.
So hii tulikuwa I think eight.
Like now kila mtu alikuwa couples. No, wale walikuwa kando yetu walikuwa maboys wawili. Alafu kulikuwa na dem mmoja, Dem moja, mademu wawili, alafu uko juu ndo kulikuwa na chali na dem.
Na kulikuwa pia na mademo wawili. Oh, na couple, yeah.
Eh,
But yeah, alafu I feel like no, I think when nilikuwa nimesema I'd give it a 9, I think I'd give it a 8 because one, it wasn't action; two, it wasn't at night. Like me, I've been picturing like when a movie ni usiku.
But hiyo kitu ikuwe asubuhi, ikuwe mchana, ikuwe inakuanga.
Ah, hiyo Feeling tu ya like dressing up usiku, you're going for a movie, like if that's what I've been picturing. Niseme ni fantasy ama like mi nikisikia I'm taking my girlfriend for movie ama whatever, like
So you don't really count this as a movie date?
I count it as a date.
Ama ndio maana ulikuwa umevaa toja na nini, t-shirt ya vile inafaa.
Exactly. If it was like usiku ni nini. From what I've been like picturing ni a nice short dress.
So wait, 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 wait. I go all out nipeleke girlfriend yangu movie and you don't count this as a date.
We, mimi sijasema hivyo. I've said I count it as a date, but it would have made much more sense if ingekuwa usiku.
Let me ask you something. Tumeenda usiku kwa nini? Ah, tumeenda mchana kwa nini?
Yeah, see, we already explained.
Ni juu yako tu bado. So why would you say na count as a date alafu ongeze but? Hakufai kukuwa na but hapo.
Mimi, I've just been asked my whole experience, and that is what I've said. If it was usiku, ingenimekia much more sense.
Oh, so saa hii haijakumakia sense. That is exactly what unatry kusema indirectly.
Imenimekia sense.
Juu mi nimekuwa like, mbona hajavaa dress, mbona like ndio amefanya makeup but amevaa jeans na t-shirt.
Sasa literally wewe ndo ulikuwa unasema, oh, it's just a chill day, sijui nini nini, nothing exaggerated. Like, mimi from what
But ni mara ngapi nimekuambia ni chill day na umevaa umedress?
From what like my friends, nimekuwa nikisikia my friends wakisema wanapelekwa like movie night with their boyfriends and stuff, like you're supposed to put on a sexy dress, some heels.
But sasa, this is no. This is where shida yangu inakuanga. Hii si relationship ya your friends. The reason as to why tujaenda jio, so hii haikukumakia sense.
That is what I want. Ilinimakia sense, but if I was to be asked, I would have preferred. Guys, don't get me wrong. Kuna wenye watasema, oh, I am not appreciative. Mimi ingekuwa usiku ingenimakia sense.
So hii ya mchana guys, I want you, ngoja, I want you guys to get something.
Alafu,
The reason as to why tumeenda mchana ni juu yake bado. I considered her time. Na bado yeye atakuja akae hapa in front of you guys aseme "Ah, ilikuwa poa but aeke but. Ati because haijambamba ni why would you say something like that?
Okay, should I lie? Like, do you want me to sit here and lie? Mi nasema haijanibamba like kabisa.
I wish ningesave hiyo do. Promise. I wish ningesave hiyo do. Ama nibuy njumu.
If you're regretting, sasa mi sijui nitakusaidiaje for real. Juu sasa you can't say ati I wish singefanya hii, I wish ninge
I wish ninge hiyo pesa ningekula tu.
If that's what you feel.
We.
Mi nimesema tu I didn't like fully enjoy. I loved the whole experience, but ningeulizwa mi ningetaka usiku,
Such ungrateful people. We.
Ningetaka nikuwe nimeput on a nice sexy dress, some nice heels, nichukue videos. Like literally I don't have videos za huko ndani. I can't even post nothing on TikTok. Like it was just chilled. Alafu it was Tumekaa hapo sana, nilikuwa nimekazwa. Oh my God, imeisha tu hivi. And I was asking, where is the washroom? Because it was like straight 4 hours. Hey, mimi. But ilikuwa tu sawa, we. Msinikujie hapo comment section. Ah, Rosiana, you don't appreciate, blah, blah, blah. Uh-uh. I appreciate, but if I was to be asked, tungeenda usiku. Like, that's what I've been picturing, like a movie night. Kwanza zinaitwanga movie night. Sijaisikia ati twende, inakuanga twende movie night. Exactly, I think that's why I came with your story ya usiku and stuff. It's a movie night. We're supposed to go at night. But all good. Next time. Sasa umeniacha kwa so unasema tumalize video tena unasema hutaki. Eh? Unasema tumalize video tena unasema hutaki.
Nasema like conclude tu. Mimi sidai.
So guys, we've come to the end of our video. Comment down below what you think about this whole experience. Tell me if I'm just exaggerating ama if I am right. Where from your own understanding, like, what do you understand by the term music, a music, what at music, a movie night? What do you understand? Like, from the word movie night, like, inafaa ikuwe usiku. I honestly didn't feel the whole vibe, though I loved it because it was my first experience, but it's not what I've been picturing. But anyway, still all good. Thank you so much for watching. Thank you so much for being here. Make sure you like this video. Tell a friend to tell a friend to come join us, okay? Road to 70K subscribers. Very soon we're hitting 70, and from there tutapanga like what else is like whatever the promises that we normally give you, we're gonna do that tukifika 70K subscribers. So thank you so much for watching. Thank you so much for being here. Mwah. Until next time. Bye.